Jumamosi ya Septemba 10, Simba wanatarajiwa kuanza harakati zao katika michuano ya klabu bingwa Afrika wakiwa ugenini dhidi ya Nyasa Big Bullets katika dimba la Bingu lililopo katika mji wa Lilongwe nchini Malawi, ikiwa ni mchezo wa kwanza katika hatua ya mchujo. Si rahisi kubashiri kama Simba inaweza kuvuka hatua hii bila kuifahamu hasa Big Bullets ni timu ya aina gani, historia na utawala wake wa soka nchini Malawi, bila kusahau ubora na udhaifu wake. Kazi yetu kama SoccerData ni kukuonyesha Simba inaenda kukutana na mpinzani wa aina gani. Kupitia hapo utapata taswira halisi ya nje na ya ndani ya Nyasa Big Bullets. Baki nami hadi mwisho wa uchambuzi huu, lakini pia jiunge leo na familia ya SoccerData kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kufikiwa na uchambuzi wetu. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Historia. Mwaka 1962 ilianzishwa timu moja iliyofahamika kwa jina la Mighty Wanderers katika mji wa Blantyre nchini Malawi. Timu hii ilibaki pamoja kwa takriban miaka 5 kabla ya kutokea kwa mpasuko uliosababisha baadhi ya wachezaji kujitenga na kuamua kuanzisha timu yao ambapo kwa sasa inafahamika kwa jina la Nyasa Big Bullets. Huo ulikuwa ni mwaka 1967. Utengano wa timu hizi mbili zinazotoka katika mji mmoja Blantyre umesababisha kutokea kwa dabi maarufu nchini Malawi. Kiufupi kabisa, kutokea kwa Nyasa Big Bullets ni sawa kabisa na kutokea kwa Simba, ambapo zote zilitoka kwa Mighty Wanderers na Young Africans mwaka 1967 na mwaka 1936 mtawalia. Kwa mahesabu tu ya haraka haraka utaona kuwa Simba imeipita miaka 31 Big Bullets. Simba ni kongwe kwao kwa kila kitu kuanzia umri hadi mafanikio. Nyasa Big Bullets ni mabingwa mara 15 wa ligi kuu nchini Malawi. Jina la timu hili limekuwa likibadilika mara kwa mara kutokana na ufadhili. Hii kwa sasa inaonekana kama ni tamaduni kwa soka la Malawi, yaani mdhamini mkuu anakuwa sehemu ya jina la timu. Kwa mfano, Simba leo hii iitwe Mbet Simba Sports Club. Kwa Big Bullets ipo hivi. Kwa mfano, kutokana na ufadhili wa kampuni ya viatu ya Bata, timu hii ilishawahi kujulikana kwa jina la Bata Bullets, lakini pia ilishawahi kubadilishwa jina tena na kuitwa Bakili Bullets mwaka 2003 baada ya kuwa chini ya rais wa Malawi kipindi hicho Bakili Muluzi. Katika kipindi hicho chini ya Rais Bakili Muluzi, timu ya Nyasa Bullets ilifurahia maisha ya soka kwa kuweka kambi nzuri nje ya Afrika iliyonakshiwa na mishahara mizuri, bila kusahau malupulupu ya kutosha na hata kufikia hatua ya makundi klabu bingwa Afrika kwa mara ya kwanza na ya mwisho toka mwaka 2004. Kwa mafanikio haya kwa hapa Tanzania unaweza ona ni madogo, lakini kwa Malawi Big Bullets ni timu kubwa. Mbali na mafanikio ya Bullets katika ligi na soka la Malawi, ukubwa wa timu hii unazungumzwa kutokana na kuwepo kwa dabi kubwa yenye mvuto kati ya Bullets na Mighty Wanderers inayojulikana kwa jina la Blantyre Derby. Historia ya upinzani kati ya Bullets na Mighty Wanderers unaweza ifananisha sawa na historia ya Simba na Yanga katika dabi ya Kariakoo. Bullets anaonekana kuwa mwamba mbele ya Mighty Wanderers, kwani takwimu zinaonyesha timu hizi zimekutana mara 24 ambapo Big Bullets ameshinda mara 9, wametoka sare mara 10 na kupoteza mara 5. Takwimu hizi ni majibu tosha kuwa Simba inaenda kukutana na timu yenye utawala mkubwa nchini Malawi. Kiufupi, Nyasa Big Bullets ni mwamba wa soka Malawi. Hadi sasa Big Bullets rekodi zake kwa ligi ya ndani si haba. Mbali na kuchukua ubingwa mara 15 katika ligi kuu nchini Malawi, lakini pia ameweka rekodi ya kuchukua ubingwa mara 7 mfululizo kuanzia mwaka 1999 hadi mwaka 2005 kabla ya kupoteza ubingwa kwa mahasimu wao Mighty Wanderers waliotwaa mwaka 2006. Big Bullets walirudi tena kutoa ubingwa mwaka 2014 na 15 kisha wakapoteza tena mwaka 2016 dhidi ya timu ya Kamuzu Barracks kutoka Lilongwe ambao nao walipoteza kwa Mighty Wanderers mwaka 2017. Nyasa Big Bullets walirudi kwenye utawala wa ubingwa mwaka 2018 mpaka msimu 2020-21 na sasa ni mabingwa watetezi wa ligi hiyo ya Malawi. Hiyo ni kwa ligi ya ndani. Kimataifa, Big Bullets wamewahi kushiriki CAF Cup Winners mara 5 ambapo walishia hatua ya kwanza mara 3 yani mwaka 1976, mwaka 1997 na mwaka 1999. Lakini pia walishia hatua ya pili mwaka 1977 kabla ya kuishia hatua ya mchujo mwaka 1998. Si hayo tu, Bullets wameonekana mara 7 katika ligi ya mabingwa Afrika, huku ikirekodiwa kuwa walijitoa kwenye mashindano hayo msimu wa mwaka 2020-21. Kwa hapa Tanzania, Nyasa Big Bullets sio jina jipya katika masikio na macho ya wengi. Kama kumbukumbu zako zitakuwa sawa, bila shaka utakumbuka kuwa Big Bullets walishawahi kuja Tanzania na kucheza mechi ya kirafiki na Simba Novemba 16 mwaka 2018 katika dimba la Mkapa na kutoka sare tasa ya kutofungana. Katika mechi ile nilibaini vitu kadhaa. Kwanza, Big Bullets ni timu inayopenda kuweka mpira chini, inacheza kimipango, lakini pia ni timu yenye safu ya ulinzi nzuri. Kiufupi tu ni kwamba jamaa wanashambulia kimpango na kujilinda kimpango. Licha ya Big Bullets kutobadili kocha kuanzia mwaka 2018 hadi leo, lakini ukweli ni kwamba kuna mabadiliko mengi katika timu zote mbili. Kwa mfano, Simba kipindi hicho ilikuwa chini ya kocha Patrick Aussems, lakini kwa sasa ipo chini ya Zoran Maki, huku kuanzia kwa Aussems hadi kwa Zoran katikati kuna makocha watatu wamepita. Huku kwa upande wa Big Bullets bado wana kocha yule yule Kalisto Pasuwa. Lakini pili, mabadiliko mengine makubwa yapo kwenye vikosi. Kikosi cha Simba kinachoenda kukutana na Big Bullets kinaonekana kuwa na mabadiliko mengi ya wachezaji ukilinganisha na wapinzani wao. Hadi sasa ni wachezaji wawili pekee waliobaki katika kikosi cha Simba ambao walicheza katika mechi ya kirafiki mwaka 2018. Mohamed Hussein Tshabalala na Mzamiru Yassin ndio majina pekee unayoweza kuyaona toka mwaka huo hadi sasa. Wengine wote kama Deogratias Munishi Dida, Yusuf Mlipili, James Kotei, Paul Bukaba, Saidi Hamisi Ndemla, Hassan Dilunga, Mohamed Rashidi, Haruna Hakizimana Niyonzima na Mohamed Ibrahim
Wote hawapo na Simba tena.
Upande wa Big Bullets, wachezaji wao wengi ambao walicheza mechi ile ya kirafiki dhidi ya Simba bado wapo hadi leo. Tukianza golini, Ernest Kakobwa bado anasalia katika kikosi cha Bullets, bila kumsahau mchezaji kama Samkam Mkandawile ambaye alishawahi kucheza nchini akiwa na Mbeya City kipindi hicho akila kandarasi ya miaka 3 kuanzia mwaka 2016 hadi 2019 kabla ya kuvunja mkataba huo 2018 na kurejea katika timu yake ya Nyasa Big Bullets ambapo hadi leo bado yupo. Wengine ni pamoja na Richard Chimbamba, Daristo Cyrus, Henry Kabichi, Restes Banda, Nelson Kanguje, Bright Munthali, Chimango Kayila na McFarlane Mgwila, bila kumsahau Ernest Petro. Mbinu na uwezo wa kocha Kalisto Pasuwa huenda ikawa ndio kigezo cha kuhudumu muda mwingi na kikosi cha Big Bullets ambacho hakina mabadiliko ya wachezaji wengi, jambo ambalo linatoa picha ni namna gani timu hiyo ipo na wachezaji waliozoeana na kuwa na muunganiko wa muda mrefu, tena chini ya kocha anayeabudu falsafa ya aina moja. Mafanikio ya Nyasa Big Bullets kwa sasa yanatajwa sana kuwa chini ya kocha wao Kalisto Pasuwa,
ambapo mimi napenda kumuita The Living Legend.
Huyu Pasuwa ni Mzimbabwe na mchezaji wa zamani wa timu ya Dynamos ya nchini Zimbabwe akicheza kama kiungo wa kati. Pasuwa alianza safari yake ya ukocha katika timu hiyo ya Dynamos na baadaye kuwa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Zimbabwe. Pasuwa aliweza kuisaidia timu ya Zimbabwe kucheza AFCON Qualifiers mwaka 2017, lakini pia Pasuwa alishawahi kubeba ubingwa wa ligi mara 4 mfululizo kuanzia 2011 hadi 2014. Lakini pia alishawahi kuibuka kocha bora wa mwaka 2012. Wakati wake akiwa na Big Bullets amekuwa na mafanikio, kwani tangu alipojiunga na timu hiyo mwaka 2018 amefanikiwa kuchukua ubingwa mfululizo mpaka msimu wa mwaka 2021-22 na sasa anatetea ubingwa huo. Je, kimbinu Big Bullets wapoje? Wapo bora katika maeneo gani? Ni wadhaifu wapi? Simba wakatumie mbinu gani kupata matokeo ugenini? Baki hapa hapa na SoccerData, subscribe kabisa, kisha bofya alama ya kengele, kwani uchambuzi unaofuata utajibu maswali yote hayo. Hakikisha upitwi na uchambuzi huo, kwani uchambuzi huo utamchimba kiundani Kalisto Pasuwa na Nyasa Big Bullets kwa ujumla. Hadi wakati mwingine, kwa heri.